Social worker hasa zaidi wanasema umpe mtu ndoano ya kuvua samaki na sio kumpa samaki. Mtu mwingine umpe mbegu akapande ili aoteshe ale mwenyewe. Na hata maskini, Waingereza wanasema no one is too poor to share. Kwa hiyo hapa kwenye swala la sheria unamhurumia, yes, lakini unamsaidiaje? Au unamsaidia kumwangamiza? Kwa hiyo naombeni sana Laudato Si ituakisi tuweze kuthubutu kufanya mabadiliko ambayo yanatija kwetu sisi na kwa jamii tunayohudumia. Twende kwa pamoja. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Tuheshimu sura hii na vipawa vyake vya usanifu na ubunifu kwa kuunganisha tofauti zetu. Kwa kuunganisha tofauti zetu. Let's agree to disagree. Na tukubaliane katika kutokukubaliana kwetu. Tumekwama kwenye East African Federation kwa sababu Watizedi wanasema, oh, Kenyans are very aggressive. If they come, they will take us the land. You see, watu wamejengwa hofu. Watanzania bwana ni wabinafsi sana. Let's agree to disagree. Siku moja mimi nitafurahi sana kama vijana wa Tanzania wataoana na Wakenya na Wakenya wakaolewa huku na Wauganda Burundi, alafu tukaifanya. Unafikiri migogoro sijui Zanzibar na huku bara itakuwepo? Migogoro kati ya Waluhya na Wakikuyu itakuwepo? Kati ya Wanyarwanda na Warundi itakuwepo? We talk of East Africa then. Si ndio? Tena hawa wenzetu wanaoteseka kule DRC na wenyewe mambo mengine yataevaporate. Si ndio? Kwa nini tusifanye hivi? Vijana, hebu leteni Warundi waje waishi huku na nyie mkaolewe huku. Itawezekana? Let's agree to disagree. Is it possible? Inawezekana? Eti Brother Allen, ni ngumu eh? Mtasema we ni brother, we ni mtawa, una uhakika wa kula, kushiba, lakini si tutaishije bwana, wewe utatudanganya hapa. Lakini kwenye familia zetu huku tukiona kweli mambo yote tukasema at the end of the day what are we fighting? Tunapigania nini? Tunapigania nini? Tuunganishe mawazo yetu kwa pamoja. Tunatofautiana, well and good. Lakini katika kutofautiana kwetu basi tuelewane, tukubaliane. Brother, you are telling me this. Lazima tufike mahali tuwe ndugu wa kweli na tuwasaidie watu kwa namna moja. Binafsi, tofauti zetu zinaongeza madhara zaidi ya kimazingira. Pope Francis anakazia kusema tabaka la wamiliki rasilimali ndilo linalozima fursa za mijadala. Hii ni kweli. Namba 26 Laudato Si. Ile klasi hasa klasi ya policy makers, structures of zile za kipesa zinatengeneza condition ambazo hatukushirikishwa vile vile. Kwa mfano, kwa watu wadogo kukopa hela, wale ni maskini. Sisi wote ni maskini na sisi wote ni matajiri, lazima tukubali hilo. Central Bank wanasema ukikopa lazima ulipe asilimia 18. Kule bungeni wabunge wamekaa wamepitisha sera za kodi. Kwa mfano Tanzania tuna kodi mbaya sana, hata majina yake mengine siyajui. When you are doing business you pay kodi. When you are making business with me, you pay again. When I'm buying from you, I pay again. When I'm selling, I pay. Yani tunalipa VAT, T sijui nini, T sijui what, what, what. Mwishoni unakuwa na receipt. But who made this policy? Are we able to challenge them so that the maskini can survive? Are we able? Tunamwomba Mungu, tunachota neema ya Mungu, tunapata nguvu, ujasiri, hekima na busara ya kuchallenge injustice. Na hiyo ndio itatupa pamoja. Sio mijadala kama ilivyo hii kwenye kichokoo hiki. Wanajadili pale, huyu anasema tunajadili wakati amemshika miguu na yeye ndio anamtegemea aweze kwenda. Anasemaje pale? Sure.
We have reduced poverty. Hii iko hewani hewani, si ndio? Na hata wanapotoa takwimu huko sana sema tumepunguza umaskini, lakini watu wanasafa huku chini, si ndio? Kila mara tabaka la maamuzi hutengeneza sera dhalimu zinazowatenganisha ndugu zao wa damu. Ukisoma Laudato Si 90 kwenye hii ya Kiswahili, samahani sana nimepaliwa. Ngoja nisome ya 90. Nani ana sauti nzuri ya kusoma hii? Wala wasome hii. Leo tusiende tu hivi hivi. Nimsoma tu hii yote mpaka hapa. Tusikie kidogo. 93.
Azma ya mali. Tuwe waamini au la leo, sote tunakubaliana kuwa dunia ni urithi wa kushirikiana ambao mapato yake yanapaswa yamnufaishe kila mmoja. Kwa waamini, suala hili linakuwa ni suala la uaminifu kwa Muumba, kwa sababu aliumba ulimwengu kwa ajili ya kila kitu. Hivyo kila njia ya ekolojia inapaswa kuhusishwa mtazamo wa jamii unaoangalia haki msingi za maskini na wanyonge. Kanuni ya umiliki binafsi kuwa chini ya umiliki wa pamoja na haki ya kila mtu kutumia mali ni kanuni ya msingi, tabia ya jamii na kanuni ya kwanza ya maadili na utaratibu wa jamii. Mapokeo ya Kikristo hayajawahi kutambua haki ya mali binafsi kama kitu kilivyo kamili au salama, lakini yamekazia madhumuni ya jamii kwa aina zote za mali. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alisisitiza tena fundisho hili akisema kwamba Mungu aliwapa wanadamu wote dunia hii ili iwalishe watu wote bila ya kumbagua au kumpendelea mtu yeyote yule. Haya ni maneno mazito. Alisisitiza kwamba aina ya maendeleo ambaye haikuheshimu na kukuza haki za mwanadamu, haki binafsi na haki za jamii, haki za uchumi na za siasa, zikijumuishwa haki za mataifa na watu, haki zinakuwa hazimfai mtu. Alieleza kwamba kanisa hutetea haki ya mali binafsi, lakini pia linafundisha wazi kwamba daima kuna rehani ya jamii kuhusiana na mali zote binafsi, ili kwamba bidhaa ziweze kutumika kwa ajili ya madhumuni ya jumla ambayo Mungu alikusudia kuwapatia watu. Hivyo alisema kwamba haiendani na mpango wa Mungu kwamba zawadi itumike na maslahi yake yawanufaishe watu wachache tu. Jambo hili linatoa wito kuangalia kwa umakini tabia za udhalimu kwa sehemu moja ya mwanadamu.
Asante sana. Naomba msome na mtafute, na sijui kama bado vipo. Hapa ndipo wanapoogopa sana watu kuchangamotisha. Mnafikiri Laudato Si ni swala tu la huko kanisani? Sio swala la huko kanisani. Naomba mpokee umani. Sijui mtasema brother huko labda huko interest sana na mambo ya siasa. Ili tumsaidie maskini na ili yale matendo saba ya kiroho na matendo saba ya kimwili yatekelezeke vizuri, lazima tuwe na sera njema, sera yenye afya, Sera itakayoakisi haki, amani na uadilifu. Sera ambayo itakufanya wewe uwe huru kumsaidia yule maskini na asiwe maskini. Labda mwisho wetu utasema, je, watu wote sasa tukaondoa huo umaskini itakuwaje? Kwani wewe huoni raha kwamba watu wote tunapata haki sawa, tunapata mahitaji ya msingi kwa pamoja, tunapata mahali pa kulala, tunapata haki elimu, tunapata haki maji, tunapata haki ya matibabu, tunapata haki ya shule, tunapata haki ya kutembea huru barabarani. Wewe hufurahii hilo? Ili haya yatokee sasa, tunahitaji kupata mustakabali mwema utakaokuwa na sera ambazo zitaakisi hizo tunu zote. Sawa? Hizo sera zinapatikanaje? Lazima tuwe na watu ambao watazitengeneza, tuwachague sisi, tuwapate sisi. Suala la kupata viongozi wanasiasa ni part and parcel of our integral formation, na hapo unaweza ukawa umesaidia ama kiroho ama kimwili jamii na maskini wake. Tukawa wana sera waadilifu ambao watatunga sera zitakazomsaidia maskini kwa ujumla. Zitatungwa sera ambazo zitamfanya mtu asifungwe kwa kukandamizwa, kwa kusingiziwa, kwa kulazimika bila kufanya kosa, si ndio? Kwa hiyo usije ukajitenga kwamba hatuhusiki na siasa, tunahusika. Tuingie sasa kwenye jukwaa la majadiliano. Sisi vijana tuna nafasi kubwa sana ya kufanya kazi huko chini mashinani, kwenye grassroots, kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwa watu wadogo. Usiseme sina nguvu, sina mtaji. Huko huko kwenye daladala uwaeleze watu, uwajaribu kuwasaidia watu kwenye stendi, unaposubiri basi, unapofanya jambo lolote ambalo ni unaona kabisa hili linamwakisi na kumwelekeza huyu mtu, usimwache hewani. Ile ya kukubaliana katika tofauti zetu ni kama hicho kichongoo. Mmoja amekaa kulia anaona 6 ni 9, mwingine yuko kushoto anaona 9 ni 6. Na mwisho wa siku tukubaliane, aha, kumbe huyu anaona kwa upande huu na mimi ninaona kwa huku, kumbe hatubishanii chochote isipokuwa tu ni kutaka kuelewana. Lakini majadiliano yetu, angalia, yasiwe ya majadiliano kama ya heavyweight na featherweight. Unamwona yule bondia pale anajadiliana na huyu mwingine bwana mdogo, anasema let's start, okay, let's start talk. Hii ni ngumu sana. Ni kama Marekani ameruhusu kabisa Waafrika, Kenya, Tanzania, Burundi, ikasema mje muuze mchicha huku pale Square Time, New York, Square Time. Nani amewahi kufika Square Time pale mji ule? Ni mji umefika eh? How can the Tanzanians and Kenyans can sell vegetable there? Who can buy? Nasema basi ndio sera zetu tumekubaliana, lakini kwa kufanya hivyo sisi tutauza bomu, tutauza maskaveta ambayo yatafanya ups and down ardhi yetu na kuchukua dhahabu. Inakuja hiyo. Sijasema muende huku, kwa sababu tukiokoa huku tutakuwa tumewasaidia maskini wetu. Maskini watakuwa wanaishi, wanapata maisha mazuri, watakuwa na wigo mpana wa kufanya biashara yao, watakwamua maisha yao, watapeleka watoto shuleni. Sasa usije ukasema tumepotoka. Tumwige Baba Francis aliyeleta mashikamano makubwa kwa jamii ya wanadamu, majadiliano na dini mbalimbali. Mimi naomba baada ya kutoka hapa tuwe na ability ya kuongea na ndugu zetu. Sisi taasisi yetu ya TAJPI, mimi ndio muasisi wa TAJPI, the Ally Justice Peace Initiative, working in the grassroots for reconciliation, mediation through traditional and religious principles. I'm a religion, I'm a Franciscan. Lakini katibu mtendaji wa taasisi yetu is a Muslim, Brother Omar is there, amekuja sasa hivi. Na unashangaa hii sio kitu cha Kikatoliki, ni chombo cha jamii. Twende kwenye jamii tuwahubirie jamii habari njema ya uokovu na uongofu. Sawa?
Tukishafika hatua hiyo, tusipobaguana kwamba this is a Muslim, this is a Christian, this is a nini, hapo tumechemka. Human being, you are my brother. Let's talk. Unahitaji. Sasa kwenye mahitaji baba, Muislamu hahitaji kula ubwabwa. Mkatoliki hahitaji kula nani au kuvaa vizuri. Kwenye mahitaji wote tuko sawa. Turudi kwenye asili yetu. Kwa hiyo Baba Mtakatifu kwenye hili anakumbuka miaka 800 ya St. Francis kuitembelea nchi za Waislamu wakati wa vita vya msalaba. Miaka 800 iliyopita St. Francis alitaka kufanya umisionari Afrika, akafika Egypt. Alitoka tu akapanda ile kanoe nini ile inayoenda na upepo, inayoenda na monsoon wind. Alipofika Egypt akaingia kwenye mji mmoja unaitwa Damietta. Alipoingia Damietta, kwa sababu alimuona ni barefoot, amevaa tu kanzu, hana kitu kingine. Wale maaskari wa Kiislamu wa sultani wakamwacha, wakaona hana madhara yoyote, na akafanikiwa kuingia kwenye ikulu ya sultan. Sultani wakati ule aliitwa Sultan Al-Malik Al-Karim. Wakaongea, Francis alikuwa anaongea Kitaliano, sultani alikuwa anaongea Kiarabu. Mwisho wa siku sultani akaona huyu ni mtu wa Mungu, ili aondoke mazungumzo yaishi. St. Francis akasema of course nimeshamhubiria habari ya amani, amenielewa, mimi ni mtu wa Mungu hata kama lugha haelewi. Akampa zawadi, akampa dhahabu, akampa pembe, akampa na hela. Akamwambia askari, sindikizeni baharini huyu arudi. Wakati anarudi akagundua wale askari wanamtumikia yule sultani pengine alipo. Akawagawia zile dhahabu na fedha. Askari na wenyewe wakashangaa, wakaanza kuokoka, wakasema unaishi wapi? Akasema narudi kule. Akaondoka tu na upembe kama alama kutoka Afrika. Na sasa Baba Mtakatifu anakumbuka, mlikumbuka ziara ya Baba Mtakatifu alipoenda nchi za Uarabuni, alipoenda Emirates, na kwa mara ya kwanza ibada ya misa takatifu ilifanyika kwenye kasri ya mfalme wa Emirates, Abu Dhabi. Unakumbuka mwaka juzi kama kumbukumbu. Sasa ndio lengo hasa la kusema, na yeye amesema nafanya ziara ya brotherhood visitation, brotherhood visit. Mshikamano. Tujadiliane kwa pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kidole kimoja hakivunji chawa. Kwa pamoja tunaweza. Tuanze mimi na wewe leo, tuondoe tofauti zetu. Tutajadiliana kwenye hili la tofauti. Tutoke hapa na mabadiliko ya kweli ya dhati, si ndio? Sasa niwamalizie tu kwa kichokoo kidogo sana cha alichofanya Baba Mtakatifu, tendo ambalo liliugusa ulimwengu nadhani kwenye 2016 juu ya Universal Brotherhood. Muslims, Christians, Coptics, all we are son of one God. Hawa ni wakimbizi pale Vatican, ni Waislamu kutoka Tunisia na mama yule.
Musulmani, Hindi, cattolici, copti, evangelici, ma fratelli, figli dello stesso Dio, che vogliamo vivere in pace, integrati.
Fratelli, brothers. Basi mimi naona nimechokoza tu kidogo, lakini tunaweza kupata maswali, majibu au nini kwenye mijadala. Kuwa ndugu wa wote maana yake nini? Universal Brotherhood.
Sharing. Sio kwa maana ya kwamba umalize nguo zako. Haina maana kwamba sasa brother umetuambia tukashare, sasa sisi tunakuja kulala chumbani kwako. Msije mkanifunga hivi. Ni kweli. Lakini kama mimi ninapenda nilale mahali pazuri, basi nitamani na wewe ulale mahali pazuri, si ndio? Kama mimi ninapenda kula vizuri, basi nitamani na wewe ule vizuri na nikutengenezee mazingira ya wewe kuishi pazuri, si ndio? Labda kuna kaswali kidogo, si mimi si mtaalamu sana, lakini walau katakachochangamsha audience hii kabla ya kufunga. Naam. Karibu.
Asante sana, Brother Sulle. I think I'm really impressed in terms of how you've interacted with Laudato and the church from the religious perspective. Yeah? Mine is not a question, but just a comment to the young people who are here. How do you see yourself living this spirit? Yeah, by whatever you do as a young person, as a religious young person, and more importantly, as a youth beyond the church. Yeah. It's just a challenge I want just to throw out because you've given a very practical thing in terms of how it can be done. And I just want to challenge the young people in terms of how do they see the practicality of this teaching. Thank you.
Mapendo.
Daima.
Mimi swali langu ni kwamba umetuambia kwamba tujitahidi kuondoa mifumo ya matabaka katika jamii.
Ndio.
Sasa napenda kuuliza nini kingetokea kama hii jamii ya leo tunaishi ingekuwa haina matabaka, kwa sababu naamini matabaka yalikuwepo tokea hapo. Ninaposema tokea hapo, ukirudi nyuma mifumo ile ya nyuma ambao au tukirudi nyuma hata katika mifumo yetu ya uongozi wa kanisa tulionao, tuna askofu, mapadri mpaka huko chini. Ukija kuangalia the way ambavyo padri, the way ambavyo askofu, the way ambavyo katekista anaishi, bado pana matabaka. Na maana gani kusema bado pana matabaka? Hivi leo ni jambo la kawaida. Kuna majimbo wanaamini kwamba au wana utaratibu, mtu akipewa upadri anapewa na gari ya kutembelea, lakini kuna makatekista even bicycle hawana, lakini wote wanafanya kazi moja. Lakini ukija kuangalia msafara wa askofu na msafara wa padri, bado panaonyesha kwamba anayepita ni mtu wa klasi fulani, anayefuatia ni wa klasi fulani. Nini kingetokea kama wote tungekuwa leo hivi tulivyo, pale amekaa askofu, pale amekaa padri, pale amekaa katekista? We are discussing about God. Thank you.
Asante sana. Sina majibu ya moja kwa moja, lakini ikumbuke moja ya agenda kubwa ambayo sasa inapiganiwa kwenye kanisa Katoliki ni kuwa na social protection vile vile ya mapadri. Katika klasi ambayo ina mateso makubwa sana ndani ya kanisa Katoliki ni klasi ya mapadri. Achana na maaskofu. Maaskofu ana uhakika akizeeka, kwanza ana uhakika atazikwa wapi. Lakini padri akishazeeka wana mateso makubwa sana, hasa wa majimbo. Na mkitaka njoni hapa San Damiano, sisi tuna wazee retired 80s, 96, wa juu kabisa na 96. We are caring. This morning nilipotoka hapa mimi nimeenda kubakisha bankers. They have been working in the parish maybe 50 years, lakini hana social protection. Tunamtetea kwa nguvu zetu. Sawa, ni maisha ya sadaka unayosema, lakini kwamba ni klasi ya juu, kubaliana na wewe kabisa. Hata ukienda kwenye hospitali za kanisa tunataka tuwe pewe priority ya kwanza. It's a bit difficult. Na ndio maana huu waraka wa Laudato Si ndani ya kanisa Katoliki, hasa makanisa ya Afrika na nchi za Magharibi, mwitikio wake haujafika 40%. Mwitikio wake haujafika 40%.
Usishangae waraka huu hata wakaitikia Waislamu zaidi wakifuatiwa na Waluteri na Waanglikana kuliko Wakatoliki. Umenielewa? Lakini kwa sababu huu una changamoto kubwa sana, lazima ujipange yani lazima ujipange kuchallenge injustice, lazima ujipange mwenyewe kwanza. Ndio maana hapa tunapoongea kwanza tujipange sisi wenyewe. Wewe mwenyewe ujihakikishe uko clean, umepiga mswaki vizuri, unuki kikwapa, unapomwelezea mtu una dustbin iko vizuri, na mwenyewe uko kwenye mazingira ambayo yana sio juu juu tu. Sasa hilo swali lako ni swali zito na gumu sana mimi kulijibu. Na mimi niko kanisa Katoliki, I cannot run. Nikasema kanisa Katoliki halitendi haki, halifanyi hiki. Na swala la tabaka, ukizungumza tabaka kama tabaka, Mungu mwenyewe alivyoitengeneza, tunahuishana sisi kwa sisi. Inabidi moja awe kuhani, mwingine awe mpishi, mwingine awe mkulima, mwingine awe mhandisi, na mwingine awe mwalimu, na mwingine awe dobi, na mwingine awe karani, ili maisha yaende. Kwa hiyo kwenye maisha we can call it sio umaskini tena, ni biodiversity. Hiyo sasa unaweza kuita. Ukisema sasa wote tuwe maaskofu ni ngumu sana, lakini na wenyewe wana msalaba wao. Tunawategemea maaskofu watupe miongozo, watupe mahubiri na sera zitakazotuelekeza. So we give them time. Instead of going to the laundry, instead of going to the garden, instead of going whatever, kufanya hizi kazi ambazo wengine wanapaswa kufanya. Hiyo sasa tunakuja kwenye ule mgawanyo wa kazi, si ndio? Lakini mwenyewe anapaswa kutambua nafasi yake. Hata hapa tulipo sisi tumekaa mezani, si kuna wengine wanatupikia lunch leo. Unataka tupate usawa sasa sisi wote twende jikoni? Unataka tupate usawa sasa sisi wote twende tukatandike vyumba vyetu? Unataka tupate usawa sasa sisi wote tukaendeshe magari? Haitakaa iwezekani duniani, si ndio? Lazima, kwa mfano wewe ni daktari, si ndio? Lazima tukuheshimu kwenye nani yako ya udaktari. Hata unapokutana na polisi unaendesha gari yako na wahi hospitali, ukimwambia polisi mimi ni daktari na wahi, anakupa priority, unakwenda kusave maisha ya watu. Ni tofauti na mtu mwingine au mwalimu. Vinginevyo basi mwalimu asingekuwepo, muuguzi asingekuwepo, daktari asingekuwepo, injinia asingekuwepo, kwa sababu wote tungekuwa mainjinia, wote tungekuwa madaktari, na wote tungekuwa mapadri, na wote tungekuwa kila kitu, na dunia ingekwisha. Hapo tumeharibika, si ndio? Sasa mimi sina majibu ya moja kwa moja, lakini tupate tafakari ya pamoja.
Kujaribu kujibu swali lako ni kuna tofauti ya nguvu na talanta. Tukiangalia matabaka kwa upande wa talanta ni kwamba talanta ni gift, sijui inaitwaje Kiswahili, ni gift kutoka kwa Mungu. Kuna watu wamebarikiwa na talanta ya uongozi, ila wao wakiangalia uongozi kwa kutumikia utumishi, basi nikidhani hatutakuwa na shida ya kuangalia kwamba ako juu, tunaangalia kwamba anatuelekeza vizuri, anatufanyia mambo mazuri, kwa sababu hiyo ndio talanta yake, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Swali ambalo nilikuwa nalo ni tunazungumza maneno ya mazingira sasa, sisi kama Waafrika, kwa sababu tuliletewa viwanda, tukaletewa magari, tukaletewa gari moshi, tukaletewa haya mambo ambayo hatukuwa nayo kutoka nchi za ughaibuni. Na ndio maana sasa tunazungumza, kwa sababu haya mambo ambayo tuliletewa in the name of civilization ndo mambo ambayo wao ambao walituletea wanaiona ni madhara. Kwa hivyo swali langu ni aje kama Sisi ambao tunashiriki katika mazungumzo haya ya mazingira, ni aje tunaweza kuwa tukiangalia mambo ambayo tulikuwa tunafanya sisi kama Waafrika kama njia ya kutunza mazingira, kwa sababu kama ni nguo tulikuwa tunajiundia na mikono, kama ni sahani tulikuwa tunajiundia kutoka kwa udongo. Ni aje tunaweza kuwa tukiangalia haya maneno kama utamaduni wetu wa Kiafrika kama suluhisho ya kupigana na haya maneno ya mazingira? Asante.
Asante sana. Wanasema ukimchambua sana bata hutaula nyama yake, si ndio? Lakini swali lako nzuri sana na tuchangamotisha. Kujibu hilo swali sitatoa jibu, ila nawaalika from September 1st mpaka October 4 inakuwepo kitu inaitwa Season of Creation, celebrating seasonal of creation, ambayo walau Laudato Si inaingia mle. Na mle sasa kila siku ya Mungu, Jumatatu hadi Jumapili, kuna sala ya pekee tunaamkia hapo. Kuna siku ya kuombea madaktari, wauguzi na manesi, kuna siku ya kuombea wahandisi, wanasiasa na nani, kuna siku ya kuombea wakulima, wafugaji, madereva, kila nani. Naomba tushiriki hilo, na hilo ndilo litakaloleta mabadiliko ya kweli. Na hiyo season of creation inaturudisha kwenye hicho tunachosema tumeletewa hiki, tumeletewa hiki. Now we stop blaming, let's start and go back to our origin. Let's go to our origin, kwenye hali zetu ya familia zetu. Jioni baba na mama tule pamoja, tupige story pamoja, tupeane hadithi zetu na mambo mbalimbali. Let's go to our origin, mpaka kwenye mitishamba yetu, namna ya kujitibu, namna ya kusolve matatizo yetu wenyewe. Twendeni kwa babu na bibi, waliishije? Jambo hili lilitatulika namna gani? Kwa hiyo September 1st up to October 4th inatu remind go back to the origin kwenye celebration. Ni kila siku, na ukitengeneza mtandao mzuri sana, na naamini CYNESA network yenu iko kubwa sana, hiyo celebration of season of creation ituhuishe kwenye hilo ulilosema. Sio tupokee kila kitu ndicho tunaona ni bora zaidi, tuweze kuthamini yale ya kwetu wenyewe. Katika hali hiyo tutaweza kuwajengea uwezo maskini tulionao, na umaskini wetu sisi wa kwangu mimi, umaskini wangu katika kuongea, labda katika kudeliver au katika kufanya nini, uondokane na karama yako wewe na ya kwangu ikufanye wewe. Sasa twende kwa pamoja, tuwe ndugu wa ukweli, tufishane vipawa na vipaji vyetu kwa pamoja. So niwaalike Septemba 1 mpaka Oktoba 4. Kwa nini Oktoba 4? Oktoba 4 ni sikukuu ya kuzaliwa Mtakatifu Francisco, inaadhimishwa duniani kote kama patron of the ecology, patron saint of the ecology kama tunavyoamini sisi Wakatoliki, lakini tunafuatwa na madhehebu mengine yote kwamba Saint Francis as patron of the ecology, tunapata hadidu rejea, references za uumbaji, namna ya kuconnect nature, namna ya kuconnect sayansi na uumbaji tunapata kwa Mtakatifu Francisco. Nataka kusema kitu, tumalizie labda kwa neno la mwisho.
Tumsifu Yesu Kristo. Nianze tu kwa kuchangia alichokisema kaka hapa kuhusiana na classes, na huwa naamini kuna different perspective in any action in the idea, kwamba tuchukulie mfano kama Mungu amemuumba mwanadamu tu, hajaumba miti, hajaumba maji, hajaumba jua, hajaumba mwezi, hajaumba kitu kingine, akaumba mwanadamu tu. Ina maana hata tu kwenye creation Mungu amediverse, kwa sababu lengo la Mungu kuweka hizi classes katika kila kitu ilikuwa ni tupate fulfillment kutokana na tofauti ambazo Mungu ameziweka. Sasa ile primary goal ya class ambazo Mungu ameziweka, sisi tumeneglect, tumetengeneza za kwetu, ila Mungu alikuwa Sote tuwe fulfilled kutokana na zile tofauti ambazo Mungu ameziweka. Na nilikuwa pia nataka kuzungumzia kuhusiana na alichosema Dr. Calvin. Una mtazamo gani? How do you see yourself from this point? Kusema kweli, naweza kusema with the Laudato Si, from that encyclical to different teachings and the seminars, I see myself as human being. Najiona kama mwanadamu ambaye kwa kila kitu ambacho kimenizunguka I see the image of God. Whenever I see the African, I see the image of God. When I see the trees, I see the image of God. When I see the rivers, the lakes, naona sura ya Mungu katika kila kitu. Na naona kwa nini nione sura ya Mungu katika kila kitu? Kwa sababu sihitaji kuwa na cheo chochote kufanya badiliko. I don't require any title to lead somebody. I don't require any chance to show that God has given me this gift and that gift. Kwa hiyo nahitaji tu title ya kwamba mimi ni binadamu. As long as ninaishi, ninaweza nikafanya badiliko lolote lile ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. So kutokea hapo, I think kuna kitu ambacho na mimi nataka ni impose kama challenge kwamba ingetokea Mtume Paulo, or let's say akina Yakobo, akina Petro wakaandika leo waraka kwa Watanzania au Wakenya, would it be the same as that of waraka kwa Waebrania na Wagalatia? Or there should be another way of looking into these letters, into these documents, to see if there is another thing we can look into ourselves. Tunahitaji kutengeneza our own perspective of understanding the gospel, understanding the holy letters, and understanding everything. Ila ni kitu ambacho hatuwezi tukapata shule, hatuwezi tukapata college, hatuwezi kupata popote, kwa sababu.
Wangapi wanaofahamu? Labda nitaimba lakini wengine mtanifuatilizia, si ndio? Leo naimba Laudato Si, o mi Signore, Laudato Si, o mi Signore, Laudato Si, o mi Signore, usifiwe Bwana Mungu kwa viumbe vyako vyote, na kwa mwezi na kwa nyota. Laudato Si, o mi Signore, Laudato Si, o mi Signore, Laudato Si, o mi Signore. Asanteni sana.
Asante sana, Brother Sulle. Naomba nyinyi kwa assessment yenu tu mniambie kama mna feel mmereward Brother Sulle vile ambavyo inafaa. Na mbona mmefanya hivyo basi? After amewaambia to do justice, I mean to yourself so that you can do justice to the other person and justice to creation. Mshaanza kwenda tofauti na mafunzo yake tayari. Hivyo ningependa tufanye vile ambavyo tulifanyia Dr. Marx, eh? Factorial claps. Sawa sawa. Factorial claps. Tunaanza 3, 2, 1 ya power, sawa? 3, 2, alafu unamalizia? Yeah. So, okay, let's go. No. That's cancelled. Like with some energy, right? Najua tumetoka kidogo and tutafanya stretching tu sasa hivi. Kwa hivyo kwanza tu reward Brother Sulle. Let's go. 1, 2, 3. Ah, thank you so much. Thank you so much, Brother Sulle, for your excellent presentation.
And the great videos here. I think tumefurahi kidogo. So sasa ningependa nimwalike Morris atu-energize kidogo, tusimame, tu stretch, atuambie ni msanii, yeye ndiye anajua vitu nyingi sana za upande huo. Kwa hivyo Morris, karibu tufanyie energizer dakika mbili tatu, and then tukienda the next presentation tuwe tuko na some energy. So, but thank you so much also for the excellent like interactive session that we had. Kila mtu watu wengi wameuliza maswali, wengine wakajibu. Brother Sulle, thank you so much for very, very excellent presentation on Laudato Si. And I think up to now you know why we keep referencing Laudato Si every time, because it's such an excellent encyclical that encompasses all branch or disciplines of profession, we would say. Unapata pale kuna religion, unapata pale kuna science, unapata pale kuna reference to indigenous wisdom ama knowledge. Na yani every person is really taken care of. Ndio maana ukisoma Laudato Si, Pope Francis says that he wants to enter into dialogue with everybody living on our common home. Brother Sulle, utanikosoa kwa hili, but nafikiria most of the Pope's encyclicals are addressed to the church, to the Catholic Church. But this is a special encyclical where Pope Francis says that it's for everyone who is living on the planet. So, iwe wewe ni you're religious or not, if you are Catholic or not, but so long as you're living here on this planet, then this is an encyclical that invites you actually not to read, but to interrogate. I mean, read, let it speak to you, but also speak to it. And I think that's how it was with Brother Sulle. Asante sana. And then tutaingia kwa the last session after Energizer, na baadaye tukienda lunch, we'll have a group photo. Brother Sulle, sijui kama utakuwa unaondoka, tunaweza kuwa na group photo before.
Saa ngapi?
Tungependa kuwa na the last session to lunch, and then going to lunch we have the group photo. But kama utakuwa unaondoka, tunaweza kufanya group photo before the last session to lunch.
Ningetamani kwa sababu tuna assignment kidogo na Wamadi, nisije nikamtendea injustice.
Okay. Kwa hivyo tutafanya energizer, we go out for a group photo. Lawrence will direct us on where best to have this group photo, and then afterwards tutaingia ndani tufanye the last.
No, baadaye naweza kurudi kwa sababu baadaye naweza kurudi hata jioni, mimi nitakuwepo.
Ah, utakuwa?
Natamani mwenyewe nishiriki, nimsikie anti hapa, niwasikie, napenda kuwasikia wote, lakini kwa sababu tuna assignment na unajua sisi tuna host AMECEA wanapata accommodation kwetu pale, na ndio maana nasikitika nyinyi mmekosa nafasi pale kwa sababu ya ugeni.
Ah, okay.
Sasa hivi pale panalindwa mpaka na polisi, unajua tena wazee hao. Kwa hiyo natamani nitakuja muda wote nikipata chance I will come, kwa sababu ni pale tu just half a kilometer sisi tunapoishi, sio mbali.
Okay. Okay.
Yes. Kwa hiyo tusiharibu ratiba yenu, niruhusu.
Thank you. Si tupo na we are very flexible. Sisi ni vijana nafikiri. Yeah, hatujafikia mahali pa kuwa very rigid. Kwa hivyo we'll be flexible to have the group photo with you before you leave, and then yeah.
Aha, kama majority wanapendekeza basi twendeni.
Ah, okay. So we have a 2 minute energizer. We go out for the group photo. Alafu tusije mtu anatoka kwa kiti hivi anaenda kupiga picha, mifupa kidogo inalalamika. So asante.
Asante sana. Naitwa Morris na mimi nakuanga na ugonjwa moja. Wakati tuna energize kukaa chini ni hatia. Kwa hivyo ninaomba tu kwa unyenyekevu tusimame ili na mimi niweze kupona.
Watoto tulikuwa na mchezo wa nyama nyama nyama. Tanzania ipo?
Nyama nyama nyama.
Basi, lakini kwa sasa hatuli mbwa, hatuli mbuzi, tunakula maneno ya environment. Kwa hivyo tuwe makini sana, kwa sababu kuna vitu ninaweza sema alafu ukiruka useme nyama, utajua wewe hauko kwenye conversation. Kwa hivyo mko tayari kusikia? Haya, nikisema nyama, nikisema nyama nyama nyama, mnasema nyama. Nikisema ya uaminifu mnasema nyama na mnaruka. Nikisema ya kupanda miti mnasema haya. Tuko tayari? Haya, na ni kwa sauti eh? Nyama nyama nyama. Nyama nyama nyama. Ya uaminifu, ya haki, turuke. Ya haki. Haruki. Haya, nyama nyama nyama. Ya haki, ya uaminifu, ya haki, ya kupanda miti, ya vita. Haya, asante sana, sikuwa nataka kuchukua muda wenu. Nawashukuru sana. Asante. Sasa tunaweza enda tupige picha.
Asanteni sana, hivyo tufike hapo and then we come back.